Kondomu Ruto ndio uongee.
Mimi nataka kuongea mambo ya Kiptum na niende.
Embarambamba.
Nataka niongee mambo ya Kiptum na niende.
Ni kweli ya
Kiptum, mimi nilisema hapa last week but one. Nilisema Kiptum alikuliwa na majini. Watu wakanitusi kwa mtandao. Wakasema mimi ni mjinga, mimi sijui sijielewi. Leo asubuhi nyoka kubwa imekuwa kwa kaburi ya Kiptum. Nyoka. Nyoka kubwa na si ndogo. Hiyo ni kumaanisha Freemason bado inadai damu kwa hiyo boma na bado. Wakimbiaji mjipange.
Leo kuna mwingine amekufa.
Wakimbiaji mtanyongwa one on one.
Sana yuko.
Kipsang amekufa.
Kipsang amekufa, wakufe. Amekufia Kamerun. Kipsang.
Amekufa.
Tena Ruto enda ujengee Kipsang.
Mbona anajenga manyumba
Bado unajenga manyumba ya wakimbiaji.
Ambao
Eka milioni nyingine 100 ya kujenga manyumba.
ya mbao
Hizo nyumba za milioni 100 za mbao plywood weka mingi. Juu bado wakimbiaji wote wameingia Freemason. Wote.
na Ruto
wako wote.
Wote wako ndani. Mumeona juzi hapa jana kuna mzungu ametoka Amerika. Mnajua ameleta nini?
waliendea.
Kwa neno la unabii, mnajua ameleta nini? Mimi nilikuwa pastor. Msinionenga hapa mnafikiria mimi ni mchezo. Nilikuwa pastor, nilikuja hapa nilikuwa pastor, nimehubiri miaka 4.
Wow.
Kenya tumeingia Freemason pasipo kujua. Wacheni waelezee. Na ile kitu itatusaidia ni kuomba tukinyenyekea.
Shakahola.
Mimi nawaambia ukweli. Na mfunge, tuombee jamii yetu.
Ni kubaya sana.
Tuombee wazazi wetu tukiwa hapa Jacaranda.
Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume.
Mshaiona Uhuru Obama kama alikuja hapa akataka wanaume kwa wanaume waoane, Uhuru alimwambia nini?
Alikataa.
Alikataa mbele yake. Ruto sa alipitisha.
Alipitisha.
Mnaona zile vitu zinafanyika. Ukiwa wewe ni mtu wa akili, pasta mzima avae pampers aanze kuimba nyandua nyandua.
Nyani.
Wewe kuwa mtu wa akili, imba rambamba mkisii anasema imesimama, nataka kumwaga Yesu niingize, na ako serious.
Nako serious. Nako serious.
Wewe unaona Kenya tuko serious kweli? My friend, mimi nataka kuambia, mimi kama Nuru Okanga, Kenya tuko na mapasta watatu wale ambao wanaweza tusaidia.
Chukua hatua.
Ezekiel.
Pastor Ezekiel tusaidie. Although ulikuwa kwa hiyo mkutano, lakini tafadhali Pastor Ezekiel tokana kwa hizo vitu.
Tusaidie.
Toka huko, wacha kujichanganya. Pastor Ezekiel tushikie bondi.
Ni kubaya.
Tunaweza amkanga asubuhi tumekauka. Umeona wameanza na wakimbiaji. Na Kiptum ndiye amefungua hiyo njia.
Yeye ndiye ameanza.
Wakitoka kwa wakimbiaji, wachezaji wa mpira. Wachezaji wa mpira pia wameingia Freemason.
Ambia Omanyala aombe sana.
Omanyala. Omanyala ndugu yangu, hizo nguvu kama umejichanja, kuja nikuombee. Hizo nguvu zikutoke.
Kweli.
Mimi niko serious. Kwa sababu ushaiona wapi mtu amekufa, wamezika, asubuhi hata siku mbili haijaisha, nyoka imekaa kwa kaburi na imebeba kichwa juu. Ushaiona wapi? Kama si Kenya tumetumbukia kwa Freemason. Na Raila aliwaambia amukusikia.
Uhuru. Uhuru aliamua.
Uhuru akawaambia amukusikia. Jana Rachel Ruto alikuwa katika Kasarani. Niliangalia yule mama. Sasa Nyayo. Sasa Rachel na mimi nani ameokoka?
Alienda. Wewe.
Wewe ni baba yao.
Unajua kuna vitu zingine watu wanatufanyia hii Kenya si mzuri.
Freemason Korea.
Ati Rachel ndiye alienda kumwalika. Ati huyo mzungu anaongea kizungu ati yeye anashukuru Rachel alienda huko akamwalika. Stupid.
Ongea kizungu, ongea kizungu. Kondomu.
Yaani sisi tulifukuza mzungu Kenya na bado mzungu ndio anakuja kutuongoza, kutuingiza Freemason.
Kondomu yeye.
Mimi na familia yangu sitaingia Freemason.
Kondomu yeye.
Jesus name.
Mimi siwezi hata dakika moja. Mwisho. Mwisho nataka niambie Ruto na unisikize mzuri State House.
Ruto.
Unisikize mzuri.
Sasa kuna Nakuru.
Hata ukiwa Eldoret, I don't care.
Kazi yako ya kwenda mazishi na kutoa wengine.
Chana naye.
Mimi nataka niambie Ruto, unajiita wewe ni president, ambapo mimi kama Nuru Okanga mimi sikutambui. Nilipigia Raila Odinga for free. Hata DCI mkate hii muweke mnishike nayo. Ruto is not my president. Raila Odinga is my president.
Hapo.
Deputy wake Martha Wangari Karua. Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto, hiyo sadaka ambayo umeitishwa, tafadhali usitoe wa Kenya. Tafadhali. Tafadhali toa watu wa Eldoret.
Ya, aanze na kwao.
Anza na kwenu, umalizie na Mount Kenya, na hiyo spirit iende ili tupate president mwingine.
Si amekula watoto wa shule huko.
Na mimi nataka niambie Ali Hassan Joho, nyinyi ndio viongozi wa kesho. Sasa baba KU anakuwa president wa East Africa ama wa Afrika mzima, si ndio?
Afrika mzima.
Afrika mzima. Kusema East Africa ni kumaanisha nini?
Afrika yote.
Eh?
Afrika, Afrika.
Country zote ambazo
Nauliza, nataka mtu mwenye amesoma anijibu.
Country zote ambazo zinapatikana
Eh? Mtu akisema East Africa ni kumaanisha nini?
Nchi tatu.
Nchi tatu. Au nchi tatu, si ndio?
Tanzania na Uganda.
Africa ni nchi zote.
Nchi zote.
Zote, continent. Thank you.
All right.
Continent.
All right, yeah.
Baba anakuja kuwa president wa continent. Africa Union. Na mimi baba Raila Odinga tunakupenda.
AU Commission.
Umepigania Kenya. Mimi nataka niambie Kalonzo, ukipewa hii flag bearer ya ODM ama ya Wiper, hiyo wakati coalition nyingine itakuwa, tunataka deputy wako akuwe Muislamu, kwa sababu Waislamu wamebaguliwa.
Kweli.
Kama Kalonzo atapeperusha flag bearer, Hassan Joho akuwe deputy president wake.
Very good.
Waislamu pia wajisikie wako kwa government, ama pia wajisikie wanapendwa. Tunaelewana wananchi? Kama hatuelewani, tutoka hapa uende.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Eh, ndio tunaelewana.
Tunaelewana?
Ndio.
So wewe, mimi siongei mambo ya Eugene Wamalwa, naongea mambo ya Ali Hassan Joho.
Kweli.
Sasa tuko Mombasa, wewe unaleta Western.
Hii ni mbona mboga gani hiyo? Analeta wada.
Mimi niliambia Waluya, Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Wycliffe Ambetsa Oparanya, itaneni mkutano mkae Western. Muite ile siku utaona wabunge wote wa Western wameungana wamekaa meza moja, ujue tutapata president. Wacha nikwambie leo. Lakini hizi vitu mnaenda kwa changa mkiongea, hakuna mahali Waluya wataenda.
Kweli.
Kukua unity ni kuita wabunge wote wa Western. Kama Mount Kenya wanaitanga wabunge wote, wanakaa kwa hoteli, wanachanga pesa ya kampeni. Unaamini kuna mbunge Mluya anaweza changia Eugene pesa ya kampeni ya president?
Hakuna, hakuna,
Kuna mbunge Mluya mwenye atakaa chini achangie Eugene Wamalwa pesa ya kampeni?
hakuna,
Au mnafikiria pesa ya kukampeni president ni MCA?
hakuna, hakuna,
Baba
Unajua hizi kaunti ni ngapi inafaa utembee?
Nataka pesa.
anamwendosi.
Wewe unangojea baba aendorse Eugene Wamalwa?
haiwezi,
Nani aliendorse baba?
hakuna.
Nani aliendorse baba? Mtu ajitafutie mwenyewe.
Kweli.
Hii kaswende ya kukaa ati tuendoziwe, atileta fulani, hatutaki. Mtu jitafutie. Mimi Nuru Okanga, nani ameniondoza kuwa kingpin wa Western? Si ni mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe
Mimi nimejitafutia. Na pia Eugene ni mwanaume, ako na pesa. Shida ya viongozi wetu ni wachoyo kwa pesa.
Hawatoi pesa.
Hakuna uongozi itakuja bila pesa.
atoi
Na hiyo naongea nikiwa free. Hakuna. Ruto ametucheza kwa sababu alikuwa anatoa. Wetangula ni mchoyo, Mudavadi ni mchoyo, Wajackoyah ni mchoyo, Eugene ni mchoyo, kila mtu ni mchoyo.
wote ni wachoyo.
Watoe pesa.
Mungu ametutembelea saa hii.
Watoe pesa.
So mimi nataka niambie Waluya, mimi naongeanga maneno wazi. Nataka nishauri wabunge wa Western na vinara wa Western, kaeni chini mjiite mkutano, muone jamii inaenda namna gani.
Very good. Wakae
Wakina Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Wycliffe Ambetsa Oparanya, muweke tofauti yenyu kando. Nyinyi ni mandugu, Mkae kwa meza, mtupee njia.
kweli.
Mkuwa kama Masinde Muliro alikuwa amenyorosha Western, lakini wale Waluhya wako saa hii ni bandia ni yenyewe.
Nimempandia.
Wewe upatie chai ya kunywe.
Pe chai na mandazi ya kunywa aende.
Kele Maragwe.
Kwa hivyo Mr. Speaker, hakuna Mr. Speaker. Oh, ja wo Awoya, mimi nakupenda, ulikuja nyumbani kwa sherehe ya nyumba
Awoya.
Mm.
na wewe na yule rafiki yangu mwingine.
Mhm.
Sasa pia nakualika Disemba, harusi niko nayo,
Mm. Ah,
Tarehe ngapi?
utakuja.
tunakuja.
Na mimi nimekuahidi 1000.
So mimi nilikuwa nimesema nataka 1,000.
Umesikia? 1000.
Huyu ameniahidi 1,000. Thank you very much. Nilikuwa nimetangaza hapa nikasema nataka kamati ya bunge, wale ambao watatengeneza hiyo harusi kuwe mzuri.
Mm.
Unajua harusi inahitaji pesa
Ya. Uko na ngapi kwanza tuanzie? 250 two, oh, uko na hayo 250 already.
250,000. Alafu familia yangu nyumbani imeniambia watanipea 150.
Ah.
Hiyo ni 400.
Hiyo ni 400.
Mm.
Alafu kanisa mahali na shiriki wameniambia watanipea 100.
500.
Hiyo ni 500. Apostle Chris ambaye alikuwa hapa akaapa Greenspan ameniambia atanipea ng'ombe 2 na 50,000.
Mm.
Hiyo ni 4 550.
Hiyo ni 550.
Mm.
So budget yangu ni 800,000.
Oh, 800.
So bado 250.
Baba Raila Odinga sija consent na yeye, but nita consent na Eugene Wamalwa, ni consent na Oparanya, ni consent na baba mwenyewe, niko Wajackoyah nita consent na yeye, lakini hatoi.
Uconverse, uta converse. Converse. Sawa, uta
So mimi nataka niambie watu wa bunge, tafadhali, that is a serious. Tusiwe na spirit ya kuchanga kwa hii bunge matanga peke yake. Sawa sawa, tunaelewana? Tusiingize wewe nani umeoa? Tunaongea vitu za maana, wewe unaongea mambo ya Ruto hapa. Mimi usifanye nikupige ngumi bure. Kwani Ruto paka anipatie ndio nifunge ndoa?
Na nikuulize Bwana Okanga, huyu bibi umeshamuoa tayari?
Bibi niko naye kwa nyumba ni wangu.
Oh.
Bibi niko naye kwa nyumba ni wangu.
Lakini hujaoa.
Pingo ya maisha.
Ni kufunga pingu ya maisha sasa.
Oh.
So mimi nataka niwaambie watu wa bunge tufunge hii mambo ya kusema ya kwamba ati mtu akikufa ndio tuchange. Nitakaa chini siku moja nipige budget, nikuje hapa na dukuduku
Ile kubwa.
ile kubwa, mnisaidie hii harusi yangu ikue sawa. Na hata natamani kama tutaweza pata pesa mzuri nikomboe basi mbili ili watu watoke kwa bunge waende nyumbani, tutafanyia nyumbani.
Sasa sisi kama wanabunge unataka ngapi?
Nikimalizia nataka hiyo muattend hizo vitu zote kwa sababu wanaitanga pre-wedding.
Pre-wedding.
Yeah, pre-wedding, yeah.
Pre-wedding itakuwa kwa kina bibi, nimeoa Lugari.
Mm.
Pre-wedding itakuwa kwa kina bibi Lugari on Thursday. Friday tupumzike, Saturday tuendee mali yangu. Nichukue tuende. Sasa nyinyi kama watu wa bunge, kama unajua Disemba iko mbali. Kama mtachanga mjaribu mkifikisha 100 iko sawa.
Kuna mtu
100,000.
Mkinipa
nataka msomee namba yako akutumie ka kitu saa hii. Wacha niongee.
nani?
Wacha niongee, utakubali niongee akutumie kitu saa hii?
Nani? Nani?
Wewe wacha niongee, usitake kusema ni nani. Si ni pesa unataka?
Kuja.
Eh.
Huyu wa pesa kuja.
Asanteni sana. Ni sauti ya Kisii.
Najua umejitetea tu lakini
Kuna mjamaa anaitwa Embarambamba. Embarambamba, Bwana Nuru Okanga anafanya harusi. Nuru Okanga nataka asome namba yake umtumie ka kitu hapo.
Embarambamba ana pesa bwana.
Embarambamba anakuja Sunday hapa.
Ana pesa.
Soma namba yako 07 0729 36 24 99.
0729 36 36 24 99.
Embarambamba. Omo murongo korare nyangi. Ndaye to mubwatsi nonyiga okora megeti yeke. Omo muro yako kunuro Okanga. Mbona yako chikonyioma. Ani mate kwa nyoma takare. Bono namba ina gosomeira abwo mobekere kende.
Ndio hiyo.
Ndaete weekend gogocha nero gokosa security gaiga.
10,000. Tutaweka security tight.
Amesema weke 10,000.
Security.
Nimesema.